Everybody a go like we, still we irie. Come in no love likes, in a dancehall style. And everybody a go like.
Halo, halo.
Halo halo ndugu wangu.
Welcome to another episode.
Sema
Leo tuko na maswali fulani hapa, some quick fire question.
ndio huyu mimi hapa.
Kwako ndugu yangu inakuwaje? Tupige hata hiyo intro leo.
What's up YouTube? Ni ajeni majamaa mko fiti. My YouTube subscribers na mafans hapo nje. Hope siku yenyu imekuwa fiti, mi yangu imekuwa mbaya. Bado imekuwa mzuri in some way. But hope mnajibamba pale mko. Welcome to episode 5 of Uko Sure Podcast. Leo tunafanya vitu simple. Niko na director wangu hapa anatupeleka na mtara. Tuna entertain.
Mambo vula mtu wangu. So leo kwa leo, kwanza una feel aje mtu wangu?
Ama ni kwanza acha nikae fiti.
Una feel aje?
Leo nasikia mbaya. Vitu most zimehappen mbaya mbaya. Though bado nabambika in some point.
Walai.
Ni kujaribu kujibamba. But niko poa, siko mbaya.
Kabisa. Hivyo ndio inafaa.
Jo.
So leo swali yetu ya kwanza mtu wangu ni
Zikam zikam zikam.
what time do you wake up? Unaamkaga saa ngapi mtu wangu? Wake up comrade.
Nika comrade masaa za kuamka.
Pale juu utosini.
Pale hapo mwanaume afai kutumia saa, anafaa angalie jua. Cheki, my people, namkaga saa saba mika comrade. Namkanga after lunch, inapataga nisha inama.
Na hii uchumi. Na hii uchumi mtu yangu.
Si unaona? Sina pesa ya breakfast na sina ya lunch. Acha niamke after lunch tutafute ya supper.
Wamesema inaja tuamke na tujui pale tunafaa tuende.
Bana, na tuendi mahali.
Hatuambii pale tukishaamka unafaa uende ufanye nini next.
Bana, wanasema oh, amka. Ukiamka wakuambii, wanakuachia hapo kwa enda utembee. Wakuambii unaenda kutembea kwa nani? Unapigia nani simu wakupee hizi kazi?
Nani akupatie hiyo kazi?
Hakuna mtu.
Itakuwa ngumu.
Jo, itakuwa ngumu my people.
So our second question, swali yetu ingine ni what's your favorite TV show? TV show gani hukubamba mtu? Ukikaa tu hivi chini nasema walai.
Sasa as in, oh, moja moja TV show.
TV show.
Naweza sema Maisha Magic East inakuwaga na episodes poa poa.
Ka gani?
Naweza sema tuseme tu yenye nilikuwaga napenda sana kwa Maisha Magic East ilikuwaga Kina. Kina ilikuwaga mambo mbaya. Alafu na Shanga. Shanga ilikuwa deadly. Tuseme Kina number 1, Kina.
Kina.
Kina kwa wenye wanajua Kina Maisha Magic East. Kina my favorite.
Kitu ingine mtu yangu ukiwa pale high school. Ushaikrashia TP?
Manze high school kulikuwaga na matipu wengine mambo mbaya. Hey! Scratch kwa watu wengine but bedhe ni ukweli. Hey, matipi walikuwaga wameweza.
Wanawakunywa tu.
Jo, nakwambia kulikuwa na tipi fulani alikuwaga anatufunzaga Kiswa. Shit. Hey, alikuwaga mambo mbaya.
Unaweza pia jina.
Bas, nimekumbuka nani? Kulikuwa na ule madam fulani tukiwa form 3. Madam Rose. Ai, ya brav mode alikuwa anakaa na dera. Alikuwa keki. We jua sijaiona mode keki ka huyo. Like
Nasema Kiswahili ulikuwa na watu nje tu, unaona nje tu Kiswahili lakini
hey, buda hadi ufocus na machozi la heri, una focus na mode peke yake. Shit, did you design ameiva mtu wangu. Hey, hey, hey. Walikuwa wameiva though. Kulikuwa na kadhaa, kulikuwa na ule mode fulani wa Mao, bedha she was my closest friend. Uko hivyo hizo matime.
Haina ngori na hapa mtaani ama kwa masoshi ama celebrity nani crush? Tuambie crush.
Na hii swali nimeishi kuiavoid. Hey, wamenilenga daily daily daily.
Ile inakupata.
Wananilenga daily. Crush wangu tuseme like kwa nini yote ama place specific TikTok Kenya.
Celebrity crush. Acha tuanze na Kenya.
Celebrity crush wangu Kenya. Nakwaga mdem fulani. Acha niwatafutie nione kama nitampata. Tekengori.
Anawakunywa.
Ai, mi huyu ni bamba sana.
Na tuambie nini nakufanya na feel yenyewe ameweza mbaya.
Shit, brav, hadi yeye ndo amepop wa kwanza. Like anaitwa hashtag Olwaka. Nilisikia kuna jina fulani anaitwa but ndio huyu my people.
Anakuwaga crush.
Tuambie hata jina mtu wangu.
Ndo huyu, ndo huyu, ndo jina mwende msearch.
Jina, jina, jina.
Anajiita @yellowjello3. Kuna jina fulani nilisikia wakimuita though. Ndo huyu. Anakuwaga crush all time by the way, mimi namtambuaga.
Na hapo abroad?
Hapo abroad, yeah, abroad itilafu. But kwa wasanii, tuseme kwa wasanii natambuaga Stefflon Don, shit.
Eh.
Stefflon Don ni cake. We! Stefflon Don by the way, kwa wasanii. But tuseme majority ni kadhaa, ni kadhaa, ni kadhaa.
Eh.
But tunaweza sema Stefflon Don.
And swali yetu ingine ni kama three things that you can't live without. Yaani vitu tatu tu mtu yangu kiamuka. Hizi lazima nikuwe nayo kadela.
Vitu tatu.
Eh, tatu tu.
Siwezi ishi bila warembo, siwezi ishi bila kula na bila wifi.
Eh.
Hey, msee unaweza ishi aje bila wifi?
Eh.
In short stima.
Eh.
Wifi msee. Wifi kukula nayo ni number one.
Eh.
Mi nayo siwezi ishi bila kula. Siwezi ishi bila wifi na warembo.
So amesema ni kidirimba, yani kukula eh.
Kukula lazima mtu yangu. Hey, wewe unaweza ishi bila kula?
Lakini kaa comrades tunainama.
Mika comrade manze tunainama, lakini ile masa unapatana nayo unadimbua nikaa hakuna kesho msee. Juu ka kesho utaipata. Hakuna kuacha. Kukula manze priority.
So chakula muhimu.
Chakula muhimu. Siwezi kudanganya.
So when was the last time you cried yenyewe umekaa tu chini nimelia mtu wangu. Nimelia tu.
Mi kulia inakuwaga ngumu.
Siku yako tu ya mwisho tu kulia.
Wow. Siku yangu ya mwisho.
Eh.
Na sio nikichapwa.
Aidha umechapwa ama umevunjwa roho kavunjika.
Oh. Bra, mi sijai vunjwa roho. Nani anaweza nivunja roho?
Wewe unavunja.
See the beauty. See the beauty. Lakini siku hizi nimezeeka. Cheki eyes mse. Siku ya mwisho nilivunjwa roho.
Kijana handsome
Ah, nililia. Sijai vunjwa roho. We jua sija labda ya kuchapwa na hiyo ni nikiwa class 7.
na mokoro.
Mokoro alinipiganga beating, alikuwa anachuna hivi mse. Ananiinua. African mans manze si wapoa. Mokoro wangu alikuwa ananiona wo. Kwanza mokoro wangu alikuwa anajua akitaka kunipiga, juu alikuwa anazoea akiona mzee akinipiga na hepa nje.
Eh.
Sasa alikuwa anaacha anaingia. Ananiambia, "Ah, kula hapo, chakula iko hapo na sasa yeye nakula anaenda anatinga mlango. Na panija anajua hapa wake. Namaliza kula tu akiniangalia. Nikishamaliza nimepeleka plate huko. Ananiambia ndo anaanzia maswali hapo.
Mlango inafungwa tu na hapo chini tu.
Wa, nilikuwa nakinika kitu yoyote.
Vita tu.
Kwanza mzee wangu, acha mzee alikuwa anapiga World War. Vita na kitu yote iko kando chuta.
So mzee ni mkoloni.
Mzee wangu alikuwa gafaya. We.
So kwa hiyo hebu describe familia yako.
Hapo ndo nililiaga.
Describe familia yako na one word.
Unpredictable.
Aje?
Wewe huwezi jua nini inaweza happen. Like kitu happen anytime. Vitu poa, vitu mbaya, like my family is unpredictable.
So
In one word. In three words tuseme unpredictable. Wanakuwaga loving, hiyo siwezi kataa. Na sweet, wanakuwaga tu wapoa, but unpredictable. Huwezi jua nini.
kwa familia yako, who do you prefer to talk with more? Mzae ama mokoro? Mwanza kaa tu chini aseme tu tunapiga tu riba ina flow tu tunacheka mtu yangu.
Wewe ndio unaweza ongea na mzee kweli. Mtu wangu unaweza ongea hadi na mzae kweli hadi utaongea conversation gani hiyo? Mzee wangu hadi huwezi have conversation naye. Juu hadi zile important zenye zinamhusu analenganga nikawe
Ama kama ulikuwa umekaa kwa kiti akiingia wewe unatoka.
Jo, mzee wangu ni mambo mbaya. Mzee wangu ilifikaga time hadi alikuwa anasema ukienda ufanye makosa huko, uambie una baba. Nisimlete kwake msee.
Anakuruka tu kipetero kiesu mtu yangu.
Mzee wangu, msee ari Mokoro, at least Mokoro ana understandigi. At least Mokoro anakuaga poa. Mimi naweza have conversation peaceful na Mokoro na ile poa. Yenye hadi uogopi. Mzae, mzae hadi unaogopanga kumuomba pesa ya sukari.
Itilafu mtu yangu.
Kwambia wewe kwa nini hufanyi kazi?
Eh, kazi ni kulala tu na kukula tu.
Kazi yako ni kulala na hii simu. Nitatupa hii simu. Mtu yangu. Anako hizi mtu yangu.
Eh?
Anako hizi.
So another question, my G,
Wewe my people naona.
what's your dream car?
My dream car.
Eh, na kina Benzo, kina Subenje, So umesema huwezi taka hiyo.
Benzo kila mtu hutaka. Benzo uongo. Dream car yangu inakuwaga Cadillac Escalade.
Uko sure utawezana hiyo bei?
Ni US machine. We jua siku yote nitaenda kwa kichela lazima nishike bedha ya Cadillac Escalade. Cadillac Escalade ni mambo mbaya, my people. Acha niwaonyeshe. Lazima tuwapatie visuals kidogo.
Like ina range do ngapi?
Siwezi jua, acha niwasearchie kwa jiji hawezi kuwa nauza Cadillac.
Jiji mtu yangu wao wanauza tu tuktuk huko hivyo ma mavits.
Na magari second hand. Cadillac Escalade. Dream car, mi utambua Cadillac. We, Cadillac siku zote. Like ni luxurious, like iko na kila kitu mtu wangu.
So ni hadi uende majuu ndo inunue ili uimport huku.
Bana ziko US, ni gari ya US, ndio hii my people. Cadillac Escalade. Umeona?
Ya wachache hiyo.
Ya wachache nitawekea poster hapa, mtaiona, nitawekea poster.
Napenda hiyo mindset. Usikuwa unataja tu magari ya kila mtu anataka.
Unaona gari ya kibuda? Hii si kila msee hufikiria. Though niliona Gasonko ako nayo, but Cadillac Escalade siku zote. Dream car.
Kabisa. So to add another question mtu yangu. Tunasi unajitaga influencer. You are influencer.
I'm influencer. You are influencer.
So leo, who was the biggest influence in your life? Eh? Nani anakuinfluence sana?
Sekta gani?
Mtu yoyote tu mwenye unanga celebrity ni yote, wewe tuambie tu.
Msoni influence.
Eh. Ukisema tu wenyewe ukikaa hivi chini.
Wah! Number one influencer. Hii hadi I wish one hii vida manze. Mimi natambua Duke Dennis. Wah!
Sio Ruga.
Ruga ni msanii. Bedha mimi napenda Ruga.
Eh.
Number one artist. Mimi number one fan. Ruga Omo anaitwa aje jina yake? We Ruga bedha. Mimi nakwaga fan wa Ruga mbaya. Playlist yangu imejaa tu ngoma ya Ruga.
Tuimbie, hebu tuimbie wimbo moja. Yaani tu ka mistari tu.
For the in for the ladies, si ndio?
Eh.
Naimbia for the ladies. Anytime I look at you, see all my dreams come true.
Msanii wa kulipwa huyo.
Baby girl, I'm true, only you fit me.
Yeye imekubali.
Alafu kuna kuwaga na Snapchat. Snapchat lakini ni chafu.
Walai.
Jo,
So kuna swali la waga, kuna kitu ile wasi wengi hufanyanga pale high school. Ushaiendea rada ya staff mtu yangu?
rada stuff.
Umekaa tu chini ukiendea tu chakula ya walimu.
Once, wacha acha msee, si tushaipitia kwa dirisha senye wasi wameenda parade. Ndio tukunywe chai. On Friday like ilikuwaga routine, ilikuwaga na boys wangu alikuwa hizo sekta. Ni mnoma alikuwaga nini? Alikuwaga anapenda kudisha, alikuwa anaitwa Generali, shout out to Generali.
Kidirimba.
Generali ni mdeli, huyu kija ni vile sasa sema vitu most. We jua kila kitu Generali alikuwa kosi na kina Morgan Gaucho.
Collection yani ya chakula ya staff room yenda kwa nayo. Plug.
Big up to those people by then, na wote wenye tulikuwaga kwa hiyo sekta. Mse tulikuwaga tuna time senye wase washamaliza manual, sasa 7:30 ilikuwaga parade.
Eh.
Sasa hapo ma 7:25 wase wakianza kwenda parade, si tunabaki nyuma ya classes. Pale staff room ilikuwaga. Sasa tunazunguka. Dirisha za chuo yetu ilikuwaga like unaweza ruka ndani upitie tu kwa dirisha na ujikute.
Ni mlango tu.
Hiyo ni kama mlango ingine. Mwanaume unapitia je kwa mlango? Pita na dirisha. Very nice. So unacheki sasa tulikuwaga tunaruka na dirisha. Tunaingia tunajisavia chai, tunakunywa, tunatoka, tunakunywa. Wasa kutoka parade sasa sisi tunatoka wanawake. Wakishatoka sisi pia tunaenda hivyo. Tunaenda chai zetu.
Hajai naswa, unajua ukinaswa hapo unatatu gunia mzima ya sukari.
Hatujai. Kuna siku fulani head boy fulani alikuwaga hizo time ndo alitupataga, though hakuna kitu angefanya mse. Tulikuwaga mafodhe mse. So unacheki.
Na hold tu.
Ana hold, ana hold.
Yeah. So to add up on that, what's your favorite meme right now?
Meme.
Eh.
Favorite meme.
Meme ukiona tu naisha tu wow, wala.
Niko na kadhaa. Niko na kadhaa.
Eh.
Nimesahau ile main but niko na kadhaa. Bedha enye ilishainibamba all time ni ile ya usijinyime ati una save.
Eh. Eh?
Chunga unaweza fikisha mita udedi. Nani atakula?
Udedi tu hivyo hivyo.
We brav, hiyo ni all time. Hiyo ni all time.
Hiyo na hiyo ni meme ingine mambo mbaya.
Chude chude.
Chude chude, aya alitua hapo. Sasa nikakumbukaga boys fulani alikuwaga na save dot tukiwa shule. Alikuwaga skide yangu hadi. Hataki, anajifinya msee. Hataki kutumia do.
Pale kantini ameinama tu na chai tu.
Hey, ameinama na kacha ana whistle.
Pinch.
Jo, anaomba pinch.
Anaomba pinch.
Kumbe amesave pesa ati ndio akiingia mtaa.
Pige luku.
Jo, ai. We jua siku mbili before tuende mtaa aliibiwa mse, box ilipigwa butterfly ta.
Na Arif Skide.
Na beshte yake skide wake wanatoka mtaa moja. Na anajifanya ajui hadi kitu nene.
Alafu bado anakuja anakuwa maarif.
Bado anakuja kuchekeshana. So like hiyo mimi ilinibamba. Kuna memes kadhaa kadhaa zio ni bamba. But hiyo ndio ilikuwa all time.
Oh.
Mpaka wa leo.
So
Ni all time.
what's your favorite childhood memory? Yenye kati hivi nasema tu walai, mimi ndo nilikuwa nafanyanga hizi shit. Huu ni mimi.
Enye ni mbaya ama general tu?
General. Favorite tu.
Favorite childhood memory yangu, like hadi ni tunaweza sema ni juzi nikimaliza form 4, juzi juzi, last year but one, ilikuwaga like you know enye nishasikia hapo, though kuna most ni vile zingine sijui, but hiyo ilikuwaga ilinibamba sana juu niliget kumeet msee mwenye nilitamani kumeet since nianze kusikiza music.
Huyo ni msanii?
Ni msanii.
Ni msanii.
Niliget kupatana naye hivi face to face na tukasalimiana, tunacheki. Niliishi kutamani kupatanaga na, oh, ilikuwaga bedha nilipatanaga na Femi One. Like nilikuwaga nikiwa hadi high school nilikuwaga naambia wasee wenye nilikuwaga napiga nao story. Like mi ka kuna msanii nataka kupatana na yeye hii Kenya, like ni Femi One. Femi One alikuwaga tu amenibamba yani.
Kwani Femi yako na nini?
Femi ni mambo mbaya. Femi tu alikuwaga, nilikuwa nimeshika hadi ngoma zake.
Lyrics umeandika kwa autobook pale nyuma.
Nini? Jo, kwa autobook hapo. Femi One ako kila manze Femi One manze, shout out to Femi One, akwaga nimemtambua sana. Tulipatana hapo kwa niliget sa nikifanya CS time ya mwisho, nakumbuka ilikuwaga date 18 November, tukifanya group ya mwisho before second last. Hawa sasa niliwaambiaga like msanii nataka kupatana na yeye ni Femi One. Na hiyo nilieka tu lazima tu nataka kupatana na yeye, na niliombaga God by then nipatanage na Femi One. Like Mungu alisema kijana wangu manze ananivunja na baraka the same same year.
Na kuvunja na baraka jamani. Anakuletea mbao kwa mlango, haujatafuta.
Bana sijatafuta, amejileta.
Amejileta tu.
The same same year. Si tulikuwa November hiyo time tukifanya CS. Next month December date 12, like after one month, tuseme after 3 weeks na siku kiasi. Manze governor aliekaga Nairobi Fest hapo manze, na nikaget kumeet msanii mwenye nimeishi kutamani kupatana naye since nikuwe mtoi.
Nani huyu jamani?
Femi Uno! I love Femi One manze, mimi napenda Femi One manze. Ay, Femi One siku zote. Siku zombo Femi One, big up manze, I heart you. Nilipatanaga na Femi One bedhe, nilisikiaga poa manze. Bas, hiyo ndo the last time I cried.
Na
Bas, ndo tumepata memory brav, machozi ilitoka.
mtu wangu lilia.
Hivi, imagine kumeet Femi One hivi hadi namsalimia, like ilikuwaga kitu ingine poa sana.
Nakumbuka
Kwanza ile time alikuwa na perform kwa stage, nilikuwa nimesimama hapo mbele, like aliperform akini nikana ni perform ya kiplani, nilisikia like machozi ilikuwa tu hapo hadi nika get kum high five, nilisikiaga poa. But that's the last time I cried.
unajua wewe ndo fadhi unanishangaza. Je, mimi nakumbuka nikiwa high school kuna time magadhe walikujanga kutoka Uganda.
Mbona
Acheki. So walika mingi wakasema hao ni ma-orphans.
nakumbuka eh.
Acheki.
Jo bedha kufanyanga kitu poa.
So nilikuwa na magangster shule unashangaa, huyu buda namwaminia huyu, huyu chaji namwaminia. Nacheki. So jamaa amekuja hapa ameperform hapo kwa hall 1 2 3 1 2 3
Jo bado ameperform hadi national anthem yao na yetu.
yetu wamebonga, na ndugu yangu hapa kando analia na shangarada. Machozi na mdondoka.
Huku lianga mtu wangu.
Ah, si ni magangster mtu yangu. Unajua unanishangaza.
Napenda ai gangster siku zote.
Nashangaza kusikia mtu mwingine alifanya ukalia.
Ai
Unashangaa magangster walilia juu ya
juu ya msee tu hivi hivi.
kidogo kidogo wametoka funky wanaona magadhe pale nje.
Wanashangaa asi walikuwa Uganda.
Rada. Hasi ni maorphans mtu yangu. Unajua kwanza wamekomboa gari ya Uganda.
Gari.
Accent na hiyo wameforge nayo pia ndo hiyo sasa.
Wakajifunza national anthem.
Yote yote.
Mimi nashangaa Uganda wapi kuna vita mpaka wa leo.
So machaji na manyonyi wote wote mbuga mbuga kwa dom. Sha wameleta shopping yao. Sha, sha, sha.
Bedha ati, oh, give us anything you have.
Sha.
Wanaongea na hiyo accent ya Kiuganda.
Kidogo kidogo next week mabudadi yao wanainama. Njaa ndio inakupiga. Lesson zote ndio umelala.
Ulipeana askari.
Ah.
We jua, acha nikwambie sa hiyo scene.
Bulanda.
Bedha nilishangaa si walilia iliwatouch. Though pia mimi ilinitouch, so unacheki but kulia itilafu. Mimi nawe siliagi, sinaga machozi ya karibu. So unacheki.
But Femi alifanya ukalia.
Femi One lakini alifanya machozi ikatoka. Hawa watoi hayo wapi? Zi, mimi hakunilisha. Though nilispoti mdem fulani, kuna mdem alinibamba huyo na nilimuita tukaongea naye kiasi. Ile chit chat. Mimi hadi sikuwa huko kwa wewe ni offer na manini. Cheki wewe umenibamba kam. Twende hivi nikakubebika. Canteen tukapiga bika tukaanza kuma story, tuka vibe, tukachaniaga hapo. Watu wengine walienda kupeana maskari nini nini so zimi sinaga machozi yake.
Bulanda. Blanda. So to add on that mtu yangu.
Check on that. Wase ni wezi.
Check on that.
Wase ni wezi huku nje. Like wase wanajaribu every means kupata do na kitu yoyote.
So which celebrity annoys you the most? Yaani ukiona msanii manzee we cheki unaimba nini toka hapo hiyo.
Kolo Blue. Kolo Blue ana mi Kolo Blue tu nikimuonaga tu nasikiaga tu weird.
Kwanza Kolo Blue ndo nani? Unajua hata mimi simjui.
Kolo Blue ni dancer fulani, acha nikuonyeshe TikTok sasa naingia TikTok. Mi Kolo Blue hajaini bamba. Sijui like watu hii though watu hii humpenda, mi Kolo Blue hajaini bamba.
Utajia karibu watatu hivi.
Watatu.
Eh.
Acha nikuonyeshe Kolo Blue, but najua mafans hapo wanamjua. Though wengine watasema oh ni Kolo Blue ako poa, like huyu msanii mi tu ni bo. Huyu dancer. Acha nikutafutie. Oi.
Onesha watu, onesha watu.
My fans. Mi hajai ni bamba. Kolo Blue. Wa pili Octopizzo.
Pizo de. Pizo de.
Octopizzo kwanza ni mbaga nini?
Huyu ukienda Kibera mtu yangu, useme kitu yote mbaya kumuhusu, unarudi home ukiwa mbaya.
Ujinga. Mambo yao hiyo. Octopizzo huimba nini shwali? Octopizzo.
Karatasi na kwa majuu.
Karatasi. We ni msanii uko US. Alafu umekaa hapo kwa studio ati unaimba karatasi. Karatasi. We ni ambassador wa Hennessy lakini uko karatasi brav. Na bado mna compare Khaligraph na Octopizzo. Like really? Mi sipendagi Octopizzo
Itakuwa ngumu mtu yangu.
na Kolo Blue na wengine tu wote wenye unisinya ni vile si saizi nimewasahau. Watu tu ni bo.
So another one ni biggest priority in your life saizi.
As in
Yani is a must. Hiyo ni lazima mtu yangu.
nikuwe nayo.
Yani tu ni priority. Hiyo yani hata ukiamka hiyo ni lazima tu. Yani hiyo tuwezi sema ati hii acha ikae kando. Sasa nifanye kwanza hii.
Ati ni focus na kitu ingine.
Yani hiyo lazima tu. Kabla unasemanga nikiamka tu lazima hii breakfast lazima nikunywe mtu yangu.
Sasa mi hivi niko na vitu mbili priority. Kitu ya kwanza ni kukula mtu wangu na simu. But simu si sana. Tuseme kukula. Kukula nao ni must. Mimi na ukininyima chakula unaniua manzi. Kukula. Priority. My people. Sorry for that. Kukula.
So umesema wewe hiyo sekta mtu yangu. Tena maisha nafaa wewe mtu anajua kupika, mtu anajua kupikia mashakura.
Ni Jo, madhufu.
Madhufu.
Dhufu. Nani akunya?
Mawaru. Nyama moja tu ime float tu hapo juu. Eh?
Jo, chakula manze.
Itakuwa ngumu.
To all beautiful ladies out there manze, mjifunze pia kupika.
Bana, si tu pesa tu na ma makeup itakuwa ngumu.
Jo,
So kuna swali lingine mtu yangu.
niulize zikam through. Acha ni focus sasa.
What's your last Google search?
Google search yangu.
Eh,
Flash score.
hiyo ndo nini mtu yangu?
Like nilikuwa na search kuangalia game vile ziko. Last Google search.
Ni flash score. But before hiyo nilikuwa nimesearch Cadillac Escalade. Like me will search my dream car daily.
Sema ndio umesearch size tu last, ndio.
On a daily, tuseme hiyo ndio ya mwisho. On a daily basis lazima ni search Cadillac Escalade.
Oh.
Yeah.
So kwa hii life yako pale saizi umefika.
Niambie.
What's your adventure na feel yenyewe huwezi sahau? Adventure that you'll never forget.
Yenye nishaienda. Like ya kutravel, tuseme kutravel ama
Ya yoyote tu.
adventure yenye sijai. Yenye sitai forget. Tuseme tu trip niliendaga class nikiwa class 8.
Si form 4 kimaliza.
Ilikuwa memorable ya kumaliza form 4 na ya bedhe yenye sitai sahau ni yenye tuliendaga kumeet mtu fulani, mtu fulani special.
Huyo tu mtu.
Thika, siwezi mtaja. Thika. Like hiyo sasa ndo sitai sahau. Hiyo ilikuwaga my best. Ilikuwaga 2023 April. Hiyo ndo my memorable adventure. Hiyo sitai sahau.
So umesema wa
Wa
walai.
Walai. By the way people wenye mmefika hii far manze, subscribe manze na mlike.
Bana.
Lakini video hadi tufike views mingi. Tunacheki.
So Gathe, are you dating?
Niambie.
Are you dating jamani?
Ai! Hizi swali wana bedha sio ujibu.
Hiyo wanajibu jamani. Uko na mchumba?
Niko na mchumba.
Uko na mchumbize
Tebu my people guess na mimi nakaa ku date.
ama uko na jiko?
Mimi. Hii video ina go on live. Bedha wapoa ni wapoa, wako poa. Napenda madem sana, siwezi kudanganya, sipendi madem. But sipendi madem wote. But napenda madem. Am I dating? Hiyo mtapata kwa episode ingine. Skip, skip.
Hiyo umesema itakuwa ngumu kujua.
Itakuwa ngumu kujibu mtu wangu.
So kwako saizi una feel what's ana ile ideal age to get married inaweza kuwa ni miaka ngapi?
Ku get married bila watoi.
Kama tu father tu ama girl.
Sahii uchumi ni mbaya mtu wangu. But tuseme unaweza amua kukaa na mdem at the age of 25. Alafu na feel 25 iko sawa.
Umefeel hiyo ndo mature.
Sijafika huko, najua wase wengi wanadhani mimi sijafika 25.
Uko ngapi?
Mi bado kijana mdogo mtu wangu.
Ndo una turn 17 next month.
Sweet 16, sweet 17. Si unaona? Ndio nimeingia 17, naingia 17 in one month. Si unaona?
Haina shida, but another one ni
But na feel 25 ndio age poa ya msee kukua. At least hapo utakuwa poa.
kusettle.
Si sana but poa. But at the age of 28, mimi na feel 28 iko perfect.
So one or two way. Kati ya hizo mbili, naona ni way gani yenye ungependa kukufa mtu yangu?
Yeah. Yenye ningependa kudedi.
Yenye ungependa kudedi. One or two way. Yani we siwezi taka unasema tu yenye ni kifo mbaya mtu yangu.
Yenye siwezi taka nikufe hiyo design. Nakuwaga na mbili. Yenye siwezi tamani kufa msee.
Gani hiyo?
Though mi naogopa kifo. Wanasemanga usiogope, mi naogopanga kudedi mtu wangu. Kitu ya kwanza kenye mi huogopa, kuangukiwa na ploti. Hiyo ndo my biggest fear. Siwezi taka kufa. Buda, imagine mawe zimekuangukia ploti, my people.
Si kuchomeka.
Sijui kama osha, hiyo ni ya kwanza, kuchomeka ni ya pili. But brav, naogopanga kukufa. Ati uko kwa keja alafu nasikia ploti inaogopa ina nini? Hiyo kitu kwa imenitraumatize mpaka wa leo. Mpaka sasa hivi vile niko hapa mi huogopa hiyo kitu.
Na hapa paipu
Alafu ya pili ni kuchome, pia kitu ya kuchomwa. Hey. Ai.
si risasi ama afadhali risasi.
Hey. Ai. Hakuna afadhali, mi sipendi kifo. Zote ni mbaya. Zote ni mbaya.
Yaani karibu tu hatuna dedi, but mimi na think maybe kupigwa tu marisasi mbio mbio mtu wangu kufe tu hapo one time.
Bado unaweza pigwa risasi survive survive. Unakumbuka kwa ule mjamaa wa maandamano alipigwa risasi. Hakukufa direct, na kwanza ilikuwa risasi ya karibu.
Hiyo ilikuwa ni moja.
But alisikizia.
But ingekuwa ni mbili, tungesema maybe labda angekufa.
Tupac alipigwa nani alipigwa ngapi?
Acha tuseme tu.
50 Cent? Tuseme, tuseme, tuseme.
Acha tuseme, acha tuseme. Tuseme tu.
Tuseme tu.
So Maiji,
Niambie mtu wangu.
kama ungekuwa celebrity dakika tu 15, 15 minutes tu, ungeza fanya nini mtu wangu? Ungekuwa tu famous tu. Uko famous tu unaweza fanya nini dakika 15 tu mbio mbio?
Ningekuwa celebrity. Kitu yenye, tebu rudia question yako.
Ungekuwa celebrity. Yani just 15 minutes, uko wewe ni famous tu ungefanya nini? Na 15 minutes.
In 15 minutes tuseme naweza fanya vitu most. So kama like by the way, 15 minutes ni kidogo kufanya kitu impactful. Though like mi naweza ambia wasee vitu tu kadhaa. Naweza watolea speech ya dakika 15. Ni vile siwezi sahi but
Mimi ningekuwa nimeiba madoo mbaya mimi. Hizi bank
sasa wewe ni celebrity obvious uko na do.
lazima uibe kuwa most mtu yangu.
Si unaona? 15 minutes ni kidogo.
Alright.
Maybe useme lifetime, but mi ningewish people kila msee akuwe successful kwa life yake.
So pale high school mtu yangu. Ushaichoka na maisha uka feel tu danganya wewe ni mgonjwa na wewe si mgonjwa. Ushaidanganya wewe ni mgonjwa? Ama tu hapa mtaani ushaidanganya tu wenyewe mimi si mgonjwa. Na what reason kama tu wenyewe sasa mimi ni mgonjwa.
Msee Rema tumefake ugonjwa. Tukiwa Rema, tumefake ugonjwa juu hatujafanya homework ya weekend. We John, nilikuwaga most of the time nakuwa mgonjwa on Mondays asubuhi. Nalia tumbo inauma ama siku nyingine meno. Ndio nisiende shule. Brav, unacheza ushachapa weekend yote, Monday imefika na hujafanya homework.
Weekend imekuwa vula hii mtu yangu.
Weekend imebamba hadi unashtukia Monday ilifikaga. Nimeforge ugonjwa. High school nimeforge ugonjwa ndio at least tu nitoke nje.
Uone tu enyewe nje na kazi.
Nione brav, msee mimi sikuwaga natoka nje. Sasa ilikuwa inabidi ni fake. Alafu kitu funny ni umefake ugonjwa, unatoka hivyo nje ya shule umeenda hosi. Brav, unapima unasikia tuko na malaria.
Atumevunjika
Ati malaria, mimi nimefake ugonjwa ndio nitoke shule, malaria imetoka wapi imepigwa?
Na wanakupea ino.
Wanakupatia Panadol. Sasa unashangaa Panadol inatibu. Panadol zingine kwanza zilikuwaga za circle. Unajua kwanza huko ni ushago za circle, mimi hadi nishangaa wanaziita Panadol. Hizo si ni paracetamol. But though ni Panadol bado. Hizo za time.
Yaani una fake una fake hiyo ugonjwa alafu unapata ati ni ukweli.
Na fake ugonjwa ati napata niko na malaria. How?
When tumecomprehend aje.
Nika hizo machine zao zilikuwaga na hitilafu. Suna kiche.
So another question ni if you could be an animal, ungekuwa mnyama mgani mtu yangu? Leo umesema tu watu wanataka wasee wakuwe wanyama.
Eagle manze. Mi ningeweza penda kuwa eagle.
Si wagido.
Ay, dogi hitilafu. Dogi ziko kenika huko nje. Dogi bedha ni the best animal tuseme for man. So unaona? Like dogi ni animal yenye inaweza ishi na msee poa, like ina learn vitu hivyo. Like dogi ni poa, but mi ningependa kuwa eagle.
Lakini ukipata huko nje shivoko na ikei toka hapa.
'Cause eagle manze, wanapiganga madogi, hadi mi hurumia dogi. We.
Nasema eagle. Like mbona una feel unataka kuwa eagle like?
Like na feel eagle, like eagle iko na aura mse. Eagle iko na aura.
But unajua falcon iko na aura kushinda eagle.
Like mi hutambua tu eagle. Nikwambia kwa nini? Like presence ya eagle manze, kwanza ile golden beak na ile kichwa ya white. Mse, hiyo ukiiona tu hivi, like inaweza bring area mzima on a standstill. Like eagle ikam tu ilanda hapa katikati, wasio wanaweza angalia. Like eagle manze. Hey, eagle leo ni kingpin. Hey, mnasemaga simba mse, hey, eagle nao ni mambo mbaya.
Ati eagle. Eagle inaitwa influencer manze. Eagle.
Ati ndio sasa umekuja umeland kwa balcony. Ndio ule influencer.
Jo, Eagle ndio ule influencer pale, ndio influencer. Bena anaweza penda
Influencer anapeperuka mtu yangu.
Eagle tena inakuwaga like ni eagle haichapagwi. Like eagle ni tough, inakuwaga na vision. Eagle na iko na macho. Like eagle tu na feeling eagle like ni perfect. Na feel like iko 98% perfect.
Sawa. So another question ni, what's your favorite way ama favorite way to spend a weekend?
Like according to me, mimi naweza sema Beta kwanza leo ni weekend.
Kwanza leo ni weekend mtu yangu.
But hii video, betha video ina drop kesho. Favorite weekend kwanza kesho ni kujibamba. Oh, yeah. Like me, according to mimi, favorite way ya kuspend weekend. Like me according to mimi ni kurelax na kusikia tu poa. Like
Umehold tu anakushapre.
Urelax, hakuna makelele za wasee nini nini, like na kusikia tu poa. Hadi kama tunaweza sema ni kuenda place, like place unaenda like ufeel too comfortable, usikie tu poa kujibamba. Mi naweza feel hiyo ndo the best way. Like unakaa place unasikia tu poa. Juu huwezi niambia umego through a lot weekdays alafu weekend bado unasuffer. Lazima usikie poa. At least mwili yako hadi ina need time tu ya kuheal, kurelax, kusikia tu poa, like una enjoy tu wewe ni nani. Kusikia poa. Best feeling by the way, ndo best feeling yangu.
Best feeling mtu yangu, hata pale school best feeling ni ukiona Friday imefika unajua kesho ni weekend.
Jo, weekend. Shit, mood ya weekend.
Ati kesho ni weekend mtu yangu. Naingia enta, naingia enta.
Hey, lakini hakuna feeling tamu ya shule. Acha ya weekend. Manze ya kuenda home. Hey. Hey. Mi husikianga tu mwili manze. Hey.
Usingizi hakuna.
Hey, unasikianga tu poa. Kwanza mimi nilikuwaga tunajua ni safari ingine kutoka Western hadi Nairobi. Nilikuwa nasikia poa.
So another question ni pale high school mtu yangu. Ushaipiga wiki mzima kama hujapiga ngasha?
Wa wiki mwezi mtu yangu, mwezi my people, mwezi.
Ni mafuta tu napaka tu.
Ni ma passport tu. Uso na hivi kwa sink hapo umepanda sink. Hivi. Siwezi waficha siko high school. Cheki, si unaona? Mse mimi nishaika siwezi kaa mwezi, but nilikaa wiki 3. 3 weeks bila kuoga. Nilipiga wiki. Ai, manze sinuki manze. Ai, lotion bado inanukia, nanukia Nivea. Wiki ingine, bra, kitu ilikuwa inafanya at least naweza oga daily. Siku ya kwenda home nayo nilikuwa naoga. But though kuna siku nisema nitaogea mtaa. But scratch that.
Togea mtaani mtu yangu, marashi iko.
Sina cheki. Na siku unajua tunaenda funky. Hivyo ndo maybe nishaioga. Sina kiche. Ama wasome kama shule lazima u smell good nini nini.
Unaomba lugu na huko kana lakini unaomba.
Jo, ama unaamua acha nitoe tu ile shati yangu ya kuenda home na ile trouser leo tu. Leo tu.
Ni kwa leo tu.
Kwa leo tu.
Acha tu kwetu kwa leo. Labda tu leo tu.
Sitaitoa tena.
Sitatoa tena. Siguzi. So influencer, what's your vision for let's say next 20 years?
Niambie.
Unaona ukiwa wapi? Weka buda una feel ndakuwa nimesettle kiaje?
Like mimi. Mi najua na nitakuwa na kapo. Nitaishi poa. Like vision yangu in the next years to come. Like nitakuwa tu fit, nitakuwa maisha poa. Najua kila kitu tunaachia God, but najua God ame prepare nini njia poa mbele. Like nitakuwa na beautiful family. Hiyo ina include wasee wangu. Wife and kids maybe. Mungu akipenda, na my surroundings ndo my family.
Unasema tocha Mungu hapo Mungu apige tu role yake.
Man, hapo ni Mungu tu atapiga role yake.
Hutaki kumcontrol, yeye amua tu.
But jo, we hope for the best na kusikia poa siku zote. Mi nataka tu kusikia poa. Sitaki stress. Nataka soft life na Mungu siku zote.
Kabisa.
Yo.
Alafu kuna hii feeling tu yangu inakuanga, hii ni part of this question nacheki.
Feeling gani hiyo? Niambie kakaangu.
Ka comrade sana sana. Ushaibuy avocado, Cheki. Ukapika tu chakula vizuri, ukakula. Ushakula sasa ushamaliza tu, chakula imekuwa tamu. Ndio nakumbuka, si nilikuwa nimebeba avocado mtu yangu.
Ba
Ushaikula kumbuka yenyewe, nimeacha avocado mtu yangu sijakula.
Hiyo happen. Beda sijui mbo baba na nikaisha yapenia kila msee. Like kitu kile isha happen. Juu hadi kuna siku tulikuwa tunakula fiti. We acha like avocado iko tu hapo. Unakula na unashangaa nini haiko. Like nini haimalizii chakula msee.
Nini hayuko jamaa? Nini wala?
Ah, wale sasa unasema ama unafikiria tu fala, unadishi. After umemaliza ndo unakumbuka ulinova hapo. Man, disappointed. Disappointment.
Haki ni uchungu,
Ni uchungu. Inauma masi.
Hii ni uchungu.
Wanivunja. Man, ishai nihappenia though.
So another one ni if you could make a law that everyone could follow, ingekuwa ni law gani? Yenye umesema tu mimi kama influencer nimeweka hii law, kila mtu lazima afuate.
Law mzuri. Hiyo imenikuta off guard.
Nimeweka law, nasema tu majamaa, mamjasti, fuateni hii law, sitaki kujua itakuwa aje.
Ndo tufavor kila msee hadi macomrade nini, wase wana do, wase wana hustle, wase wana struggle. Like bedhaa ni ngumu. Law my people, law gani mnaweza taka ipitishwe? Juu mi naye siwezi support drugs mtu wangu. Law ya bedhaa law gani?
Law tu umeweka tu majamaa, kaa kuna mpoazi nimeona. Amesema ukitaka kwa arifi yake, hiyo ni mita jamu mtu yangu.
Ati ndio kuwe best yake.
Ndio kwetu tukue tu maarifu tu.
Hiyo ni ujinga mtu wangu.
Unaona? Na ukitaka kumpeleka lunch date, hiyo ni 50K.
Mita.
Alisema ni 50K. Sasa ameweka ni 150. Nacheki.
Oh, sasa mimi niweke law yenye kila msee atafuata ama yangu, law yangu?
Tuseme tu ingekuwa ni wewe umeweka law, nimesema tu leo mimi naweka hilo, lazima mfuate mtu yangu.
Sasa mimi tu assume mimi ni president. Law yenye naweza taka kila msee afuate ni sijui. But maybe acha tuseme hey, itilafu mtu wangu. Hey, itilafu yeye imenikuta off guard. Law gani? Law gani wallahi? Ewe jua hiyo imenipata off guard wallahi.
Alai. Na ingine pia kuta off guard mtu yangu.
Next, next. Gani?
Wewe kaa fadhe, wewe ni comrade si ndio?
Ah.
What have you inherit from your parents? Inaweza kuwa tu ni ka behavior fulani ama bado maybe sasa ushaanza kugawa portion mtu yangu.
Oh. Ah, hiyo nayo haijanikuta off guard. Hiyo nakuaga nayo. Hiyo nimekushinda.
Umenimaso?
Ah, hiyo nimekumaso.
Walai.
Kenye nishai inherit kwa mzazi. Like mi na feel like nime inherit vitu most sana kutoka kwa wazazi wangu. Sana sana. Kitu yenye mi hufeel na feel ni poa nime vitu most like kila kitu, most of the things nime inherit kwa maparo wangu mi hufeel ni poa. Kitu kama like kindness, mi nawe nakuaga tu mpoa. Wase wengi husema, wase wengi recently wamesema mi niko na ego lakini ni chocha.
Umesema wamesema.
Like wamesema hiyo ni yao, msiwasikize. Like mi nakuaga msee mpoa sana, mi ni msee mkind, mi ni msee honest.
Acha tuseme tu. Acha tuseme.
Yeah, tuseme tu.
Acha tuseme tu ni hiyo.
Tuseme tu.
Acha tuseme.
Unaona? Sasa vitu kaa hizo tuseme acha tuone kazi inaweza fika 10. Kitu ya kwanza nimeinherit kindness, nimeinherit faithfulness. Mi siwezi cheat by the way. To the lady siwezi. Nime faithfulness manze, nimeinherit kindness, like respect hiyo nayo nakuaga nayo. Mi tu ni msee mpoa, mi ni genuine. Hizo ni vitu nimeinherit. Alafu sinaga tamaa. Nimeinherit soft life.
So ungetaka tuseme kaa wewe.
Napenda
Ungetaka kuinherit nini ya mzae ama mokoro?
nisha inherit.
Siwezi sema ni siwezi taka.
Walai.
Acha inherit.
Walai.
Manze.
Na ni nini hiyo?
Kukua tu mtu mpoa. Imewakuta off guard. Bedha ni kukua tu mse mpoa.
So saizi wewe kama just wewe kama buda.
Bedha msiogopange kuniongelesha manze.
Ukitembea huku nje.
Taka u friendship come.
Cheki.
Kwa ni nyoka.
Na diste.
Unakula fimbo ya kichwa mtu wangu.
Saizi ukitembea huku nje. Cheki. Ni swali gani utakiwa sio kuulize? Upendangi tu kikuuza. Question gani tu watu?
Una date?
Ni gani, yeah.
Una date? Wase ushinda ukiniuliza hiyo swali. Una date na nani? Una date?
Waambie andike application letter mtu yangu.
Eh, brav. Eh, mi sipendi swali ka hizo. Usiniulize una date. Una date? Sipendi.
Kaga, yani gani ingine tena?
Apart from hiyo swali yenye pia sipendi wase kuniuliza ni kuniuliza swali tu za ujinga. Usiniulize swali za ujinga mtu wangu. Eh, mi sipendi kuuliza tu swali za ufala.
Takuwa ngumu mazee. Naambia toka hapa enda uoge mtu yangu.
Mi nitakuachanisha hapo hadi sitakujibu. Eh, but swali waseme wamekuwa wakiniuliza hii August yote.
Eh.
Mna date? Una date Willy? Influencer una date? Influencer, influencer come come come. Eh, rada, eh rada. Eh, manze una date?
Sema hizo maswali zimekuwa mingi.
Eh, hadi mabuda ananiuliza una date. Eh, rada. Mde, unajua mdem inaeleweka, si unacheki?
Eh.
Eh, mdem pia tunakupea vibe poa, si unaona tuseme.
Acha tuseme. Acha tuseme.
Bas, hiyo at least napea allowance, unaona?
Eh, tunaweza sema tu. Eh.
Mdem si mbaya but machali, mtu wangu mimi usiniulize kana date. Unaniudhi. Eh, but kani mdem.
Unanikera.
Eh, wewe mdem una date. Una date ni DM. Eh, si mimi nataka ni DM manze Instagram. Eh, nitakureply kama unataka kujua. Ama kama kuja ni meet in person. Bedha pia mimi sipendi maswali tu za ufala. Eh.
So
Sipendi tu kuulizwa kama una date, sipendi. Eh, sipendi. Acha tu niseme nitoke, mimi sipendi.
wa
Wow. Umeniuliza hiyo swali kwanza, no wonder nimeihepa.
walai. So another question ni kama ingekuwa unasoma kwa line, cheki.
Eh, sipendi. No.
Unaweza kasomea nini kwa line for 5 hours?
For 5 hours.
Eh.
Eh, mimi sipendagi kungoja kwa line.
Yenye umesema tu manze hii lazima tu ni hata kama ni 5 mimi nitasoma kwa line ningoje.
Eh, kasi kuenda binguni. Eh, labda kuenda majuu naweza ngoja line ya airport nitangoja.
5 hours tu umesimama tu umesoma tu.
5 hours.
Eh.
Nimepata invitation ya kuenda US, nitangoja mtu wangu. Kwa sahii nitangoja. Kwa sahii naweza. Eh, na msee, line ya kupata greener pastures nitangoja hadi siku mzima. But brav, huku Kenya apart from kwenda majuu, wallahi sidhani kama kuna kitu naweza ngoja hizo masaa zote.
Yaani umesoma tu 5 hours tu.
Labda ngojee vitu za passport juu naenda majuu, vitu kaa hizo.
Hata passport bulanda lazima tuikujie kesho.
Eh, juu kungoja, mimi sipendi kungoja. Kaa se upanga line archives manze. Eh, lakini hawana option manze, itabidi mmepanga hizo super metro.
So hiyo Super Metro mtu yangu. Kwa hiyo Super Metro mtu yangu, weka influencer, do you drink?
Mimi ka influencer? No, I don't do drugs. I don't drink.
Why?
Eh, siwezi sema zilinifanya mbaya, niliamua tu kuacha. Nilifeel bedha sijai tumia apart from alcohol, sijai tumia kitu ingine yote. Leo kukunywa nimekunywa vibaya sana. But niliamua tu kuacha alcohol. Niliacha hadi this year. Like nilikataa tu, mwili ilikataa.
Acha tuseme tu.
Eh, mwili ilikataa.
Acha tuseme tu umeacha.
Nimeacha, nimeacha. Leo sasa naweza kunywa tu soft drinks peke yake.
Juice, maji,
Eh, maji na juice soda.
chapa zoezi unakuwa healthy kiasi.
Bas. Eh, pombe zi.
So another question mtu yangu pale high school, nini kitu fiti shai kufanyikia ama tena kitu mbaya shai kufanyikia?
Eh, kitu ishanifanyikia mbaya
Eh, zote fiti na
nikiwa shule.
eh,
Eh, kitu mzuri ishanifanyikia ni kukula thao ya school fees. Nilisikia poa nikikula. Nilipata thao.
Yeah, alafu kitu mbaya ishanifanyikia. Sidhani kama nimekuwa na moments mbaya. Kwenda tu shule mi sipendi.
Jai patana na depa wrong side.
Wrong side this.
Njeru njeru. Jai kupata ukiruka dirisha.
Njeru, I saw you going through the window. Hiyo ndio imekuwa mlango. Bedha yeah, tushepa. Though hiyo pia nilicheka juu. Buda nilishika.
Na kubonyeza tu ukicheka tu.
After nimeruka tu ananibonyeza. Nairobi unapitiaga kwa dirisha.
Unaisha tu hapo. Na ni mzito mzito.
Njeru, Nairobi unapitiaga kwa dirisha. Jo, hiyo ndo bad.
So
Na good moment ni hivyo tu. Apart from mafunky, kwenda mtaa manze ndio ilikuwa inanibamba siku zote. Kwenda mtaa.
alafu ile feeling ile ya kuiba exam inakuangaga una feeling yaje? Je, nimeiba exam yenyewe nimepita kwa kuiba mtu. Hii ni rada.
Mi na hitilafu. Kuiba exam uongo. Labda ile ya kuuliza msee. But ya rada. Mi sijui mbona ilikuwa inanilemea. Mi na nilikuwa naogopa kushikwa.
Unaona?
Mi na si bia.
Sasa makao juu juu cha mimi ni dozi tu.
Ka sijui manze. Nilikuwa nalala. Nafanya yenye naweza fanya nalala. School ilikuwa tough msee.
Ikiwa ngumu sana.
Jo, exam manze.
Acha nipeane tu hivyo hivyo tu.
Mi sikuwa naibia. Labda ile kuuliza msee, nini hivyo.
Na ukipatwa.
Hiyo sijawahi patwa. Oh, tushaipatwa once but tulipatagwa na nani Brayo. Huyu boys ako mbele yangu. Kisirani ya Luanda. Ananiuliza swali ya English msee. Ile kumwekea hivi kukopi mtu yangu, kumbe moda ametokea kwa dirisha. Alicheka tu lakini akaenda. Hiyo moja but sikuwa na nilikuwa namuonyesha.
So inamaanisha hujaitolewa kwa formation.
Ah, sijaitolewa.
Mipango umesema tulie, mimi nakaa hapa na wewe.
Sijaitolewa. Juu hadi mi sikuwa, hadi kani kutolewa sikuwa nasikia vibaya juu.
Jimi
Brav. Hadi nilikuwa tu najitegemea.
Juu mimi nakumbuka hakuna kitu mbaya acheki. Umekaa pahali ukitegemea ujue hapa kuna rada itakuja. Unaona? Umekaa unangoja hii rada iandikwe manze haifiki. Dakika 5 zimebakia wanataka kulipa. Bado haijafika mtu yangu. Ama umekaa na chopa amekupromise. Ambia mimi ndawasaidia mtu. Kama ni maths ndawasaidia. So nashangaa umetupia pepa kuandikia rada.
Unashangaa rada hivi.
Haifiki, haifiki. Inaandikwa tu haifiki.
Kama vile wanakuwa na
Dakika zinaenda kuisha. By the way machopa unajionanga wenyewe kwa wenyewe.
jo.
Juu unapata kani nikiwa high school unapata chopa moja amekaa huko mbele, moja amekaa hapo nyuma. Sasa inashuti kitoka tuko, ikitoka huko mbele, ikikuja kwa huo nyuma, huo nyuma kimalizia rada, bali atupatie sisi wanyonge, inaingia tu kwa mfuko.
Anaweka kwa mfuko. Walikuwa na ujinga nikaa kwa anataka kuonyeshana rada.
Ashamalizia baada ya distribute, anaweka rada kwa pori.
Walikuwa na umblena.
Unaona? Ah, watu tunaumia. Ngumu sana. So saizi kwa life yako unaweza kasema uko na regret gani?
Ilikuwa mi sipendagi regret.
Unaona?
Ah, sina regret, siwezi sema niko na regret.
So umesema tu if you do something hakuna kuregret, una move with it.
Mi inakuwaga ikisha happen isha happen, hakuna kuregret.
By the way,
Ka ni kitu yenye inaweza fixiwa ni tuifix. Hatuna time ya kusema oh ilikuwa oh si. Hatuwezi irudisha msee. No wonder sasa mi siliangi, hiyo ndio reason.
sele sele.
Like
Bado unajua kuna watu wanyama huku watambuagi mtu yangu.
haina shida. Wase mi sinaga regret. Like ka ni kitu mi nimefanya ika happen isha happen. Tunasikia vibaya lakini isha happen, mi sinaga regret.
But me feel in a regret is all about ego. Watu wako na hii kwanza wasana wa poas. Tuko na ego ile naiweka aje. That's why unakuwaga na regret most of the time. But ni vizuri ifai tukuwe na regret.
Jo,
So another question ni, is it okay to cheat mtu yangu sometimes?
kucheat.
Is it okay unakaa tu mtu yangu mazee nimekanesa acha nichambue mwingine huku kando. Eh?
Mtaniwia radhi lakini mi sionangi kaa ni poa kucheat. Though world ya sahi hadi kitambo bado Wase wakwagi satisfied, si unacheki?
Wako ungrateful.
Wase sawa, wase most who tend kucheat. But mi na feel like as long as uko na the right person. Though mse mwenye anakuwaga loyal nini nini, yeye ndo huu mostly hufanywa mbaya. So unapata pia anaamua, "Ai, kaa ni mbaya mbaya ni kucheat kucheat." But Mi siwezi advise kucheat.
Nasema itakuwa ngumu wala.
Mi sipendi. Unajua kwa nini hatudatingi? Tuna prefer acha tu sahii tukae na wazee tucheze wapwani ni nini. Si unaona? Juu mseka mi na feel nikianza kudate mi si expect wewe ucheat ama mi wewe pia ufai kuexpect ni cheat. Mi siwezi kucheat. So mi nikikudate hakuna cheating. But since the world is so
In short tunajaribu kutafuta the perfect ones, yet we are not perfect.
nini, So mi according to me, mi siwezi advise cheating kama una date.
Na unaweza fanya hivyo.
Ka udate mimi ka mi kana date siwezi cheat. Siwezi, mbona ni cheat na niko na mali safi? Siwezi cheat, but kama si date nayo nita cheat. Vibaya sana. Nikifeel wewe si perfect, mi nitakucheat.
La,
Mi nitacheat, but as long as nakudate mi siwezi cheat. Siwezi.
kabisa.
Siwezi date mtu, siwezi cheat mtu wangu.
So to add on that, hii hata ina flow tu na hiyo. Your longest crush. Una umemkufia tu, yani kiesu tu, yani kuanzia tasemaje?
My longest crush. Mwenye nishe meet hivi. Crush wangu mtu wangu. Mi nakuwaga na crush. Niko na macrush wengi. But for now scratch that.
Tuachane na hiyo.
You scratch.
So ya
Ndajiuza. Naweza jibu.
jibu tusikie.
Naweza jibu kweli. Acha tu. Scratch. Oh, acha niseme. Wacha sitamtaja, but acha ni describe. Yeye anakuwaga na crush. Anaitwa Kawai. Anakuwaga na crush. Anaishi far from place nakuaga. Anakuaga tu poa. Na feeling yako na qualities zote zenye mi look for in a girl.
Wa.
Uongo, cheki mi sinaga crush. Labda ukwe wa kwanza.
Itilafu.
Labda ukwe wa kwanza. Wala mi sinaga crush.
So your favorite song?
Favorite song? Ngoma zote za Ruger. Favorite. Hey, Ruger siku zote. But for now, niko na kangoma kingine katamu, acha niwachezee kwa saizi. But mi favorite song ni ngoma zote za Ruger. Zote. Napenda Ruger sana.
Moja, tuambie tu moja.
Siwezi sema all time, but tuseme
Nataka tu moja tu. Moja tu ile all time moja.
Wiwi. Selavi, acha niwekee my people, niache kujaibisha. Napendaga Ruger, say Ruger. Napendaga hii ngoma. Me na hesitate to screw you. You should walk through the hallway with the scented body. Call on make a man knows them. Brav, napendaga hii ngoma sana.
Na
Napendaga wiwi. But so far ngoma yenye imefanya niko nini sana ni ngoma imeni capture saizi. Kwa wapi? Hii. Ni weird nasikiza ngoma kai. Hadi nani anapendaga hii ngoma?
nani?
Nani?
Oh.
Wase walikuwaga kwa nini yangu, story yangu ya IG walisikia hii ngoma. Like but mskatch but alafu kuna ngoma mpya. Hii ngoma pia imenibamba. Napendaga Afrobeat by the way.
Wewe ni msanii mgani?
Hadi sijui anaitwaje. Loye.
Wow.
Hii manze ngoma utaniwekea before nitoke hapa. Hii ndio latest obsession. Napenda hii ngoma sana.
So, food you hate, chakula unachukia manze huwezi kula.
Tuendelee. Chakula nachukia ugali, mimi nachukia ugali. Iko weird sana mwanaume anachukia ugali, but mimi nachukia ugali.
Aje sasa yani unachukia tu mzito.
Like sipendi ugali. We sishibangi ugali kitu ya kwanza. Like ugali ni chakula yenyewe, utafeel umeshiba ukikula hiyo saa. Hebu toka nje upige lap, Mungu wangu nasikia njaa.
Hiyo si ina apply kwa mchele.
Sasa mi like mchele na feeling hii unakulanga design ina feel kila mahali.
Eh.
Unaona vile maji ukiweka kwa chupa inajaa kila mahali. Lakini ukiingiza kitu solid ijai. Like na feeling hivyo mi mchele ushiba.
Eh.
Than mi ugali sishibangi. Sijui ni juu sipendi, mi sipendi ugali, napenda mchele. We jua na kwa, my favorite meal ni mchele. My worst ni ugali. Sipendi hadi chapo.
Okay, acha tukubali juu wenyewe kila mtu na chakula yake.
Jo, mi sipendi hadi chapo. Jo, mi ni mwanaume sipendi ugali.
Tumesema upendi chapo?
Man, mi sipendi chapo.
Wazi.
Lakini rice, mtu wangu mi napenda mchele.
Hiyo unaweza ishi, yani tu hiyo ndio chakula lazima tu all time.
Jo,
So Mr. Influencer, another question ni
Mr. Influencer is listening.
hardest thing ona yep, you had to deal with in your life.
Acha ni focus. Warembo wananipoteza my people. Eh?
Hardest thing you had to deal with in your life.
Kitu hardest ni I had to deal with in my life.
Kitu tu yenye afili kitu yenye pia unahitaji akili mingi.
Enye nafaa kufanya ama enye ni ilisha happen.
Hiyo kudeal isha happen.
Ilisha happen.
Hiyo either imehappen ama kitu unapatanga ni ngumu kudeal with.
Kitu ni ngumu ku deal with ni this cooked society. Like mi ufeel like sijui mbona inakuwaga ngumu kuishi na wasee maisha peaceful. Like maisha tu poa. Like ni kitu najaribingi kui. Juu kila
Uflow na vibe yako, the same mindset of having a good life.
like ni good life manze. Like natakaga, mi sitakagi kuishi good life peke yangu, najaribingi like kila msee mwenye ako around mimi like tuishi good life, but si kila msee anataka anakuwaga na hiyo mindset, unaona? But hiyo ndo kitu mi hujaribu sana, like surrounding yangu tuishi maisha fiti manze. Ni hardest thing but najaribu, si unacheki? Like daily
So ama jamaa unaweza patia advice gani to all the youths having negative mind to have positive mind?
mi husema like usiwahi take kitu yoyote negative ikuwe negative. Hata ikuwe negative aje my people, imake ikuwe positive. Juu at the end of the day ni wewe ina affect, si unacheki? Sasa mi kwa mayouths wote huko hivi nje manze, like si wote tunafaa tuishi maisha poa. Si wote ni mavijana. We are growing na hakuna msee anaweza taka kuishi maisha ngumu huku nje. World ya sahii at least people times zina change, wase pia ni at least naona wana change. Sasa mimi nataka mimi na mayouths wote manze, naomba God tuishi maisha fiti. Like kila kitu yenye tunafanya ni kufanya kuishi maisha poa. But ukiona kitu yote ina like inafanya ni kama inafanya haikuweki kwa ile life poa, like jaribu sana kuignore. Usitake into consideration sana, unaifikiria sana na ni kitu mbaya zi. Fanya kitu yenye itakufanya ukuwe na maisha poa.
So another question, what's your best quote? Favorite quote?
My favorite quote, mimi nakuwaga na kadhaa. I'm wise man, manze nakuwaga wise.
Just one, yani tu moja tu ile.
Nakuwaga wise. Ile moja, quote moja ni hiyo tu yenye nimetoka kuambia. Like usiwahi chukulia kitu yote negative to be negative. Chukulia kitu yote negative towards you ikuwe positive, ndio isikuhurt na ikuchange life yako. Hiyo ndo my best quote.
And which motivation keeps you moving day in day out?
Motivation keeps me moving day in day out.
Kitu na kumotivating tu wenyewe lazima niishi life vizuri, ni kuna lazima ni achieve. Kuna Inafaa nikuwe.
Ni nini? Mi good life manze, soft life man. Kitu inanimotivatingi daily like ni God manze. God hufanya vitu Mungu anafanya huku nje manze, inafanyaga pia mi nataka kuishi maisha poa, so no wonder na pray sana. Alafu kitu ingine ni kuona tu wasee wakiishi maisha poa, uni motivate. Ukiangalia hao matycoon vile huishi, achana na matycoon, like tu wasee wako na doo, wasee wanaishi poa, like hiyo kitu ni motivate. Mi natakaga kukua kao, unaona? Biggest inakuwaga nini ule mse
Anakuinspire.
Mse anani inspire manze ni Duke Dennis. Natakaga kuishi maisha tamu kaa yenye hao wasee wanaishi. Duke Dennis, nataka kuishi maisha kaa hiyo. Like tumeanza, hatujaanza poa, tulianza tukiwa mbaya, but tunaishi poa. Like kuna turning point kwa life yake. Sami hivyo like ananimotivatingi sana kutaka kuishi maisha poa, Duke Dennis.
Unaenda kanisa kwanza?
Mimi I go, mi naendaga church.
Kwa hiyo kuadi, kwa hiyo what's your
Unanitempt, eh?
favorite verse in the Bible? Kwa Biblia favorite verse yako.
Swali ya kwanza, ka naendaga church, naendaga twice a year.
Hiyo tulikuwa tunataka tu kujua kama unaendaga ndio tujue kama unatuambia.
Sisikie, nilikuja kunotice naendaga church mara mbili kwa mwaka.
Wa?
Hey, tilafu manze. Mungu anisamee. But kitu poa ni ile nakuaga, mi nakuaga tu na nini yangu inbuilt.
Uko na theology yako about religion.
Sami mi naonaga rather mi ni praise God na niombe on my own. So unaona? Swali ya pili ilikuwa favorite verse. Kuna verse ingine ishainibamba though sijaishika, but kuna time nilikuwaga new. Hey, I was born again. Kuna time nilikuwa nasoma Bible sana nikiwa raima. Kuna verse ilinitouchingi, like nilifeel. Hiyo verse ilifanyanga, ili make it turning point kwa maisha yangu.
Ati hiyo ilikuwa ukiwa wapi?
Nikiwa raima uski class 6 mpaka wa leo, like ilifanyaga nika change ways zangu za kuishi. Kuna verse moja ili sijui sikumbuki ilikuwa gani, but ilifanya.
Umesema tu iko lakini hujui.
But iko.
So umesema acha tuseme tu iko.
Tuseme iko. Si tuseme iko. Iko.
Acha tuseme tu.
Man. Unajua Biblia, according to Bible kuna vitu negative zinasemanga, but hiyo negative unafaa uimake ikuwe positive ndo ujaribu kuget meaning yake. So unacheki na kitu inakuambia ufanye. So like nilipata verse ingine tamu manze, ilikuwa inaongelelea about present na future na past. Na ilikuwa tu ka nini, ka paragraph kamoja katamu. Walai nikiwahi pata hiyo nitakuambia by the way, hiyo nitakuonyesha. Itakusaidia by the way sana.
Mhubiri wetu wa leo, kama ungekuwa unaishi, if you were to live at those times of taiweka aje?
Akina Yesu.
The past times, hiyo enzi ya kina Yesu. Ungependa kuishi era gani? Kuna era mingi ya kina Moses, kuna ya Abraham, kuna ya nani.
Era.
Na kwa hiyo era ungetaka kuwa nani? Ungesema tu acha mimi nikuwe Iskarioti mtu wangu. Ningekuwa hey, mimi ndo Moses. Ati influencer ndo Moses.
Betha era ya Yesu na ya Moses ni different.
Yeah, ni different.
Ya Moses ilikuwa ya kwanza.
Tunaanza ya majamaa ndo baadaye nakuja sasa Yesu sasa.
Oh, naweza penda kuishi era yake na ya before Yesu yenye kulikuwa na John nini
Ungependa kuishi era gani hapo?
ya Moses.
Na kwa hiyo ya Moses ungetaka kuwa nani?
Ngoja, Joseph alikuwa kwa ya Moses.
Umesema nani?
Joseph alikuwa kwa era ya nani? Joseph alikuwa mtoto wa Jacob. Naweza penda kuishi hiyo era. Hiyo si ndio bado ya Moses?
Ah.
Ah, wewe wacha.
Hiyo ni era yote alikuwa na predict kuna drought, alikuwa na predict mandoto, hiyo ilikuwa tu hiyo era yake tu.
Hiyo ndo naweza penda kuishi.
So ungetaka kuwe nani?
Joseph.
Naweza penda kuwa Joseph.
Na kama ungekuwa Joseph ungefanya nini?
Like ninge change like nilikuwa na feel Joseph ako na, sijui sana, but nilikuwa na feel Joseph ako na power ya kuchange world.
Tuacha tu assume. So sasa acha tu assume wewe ni Joseph, umeishi kutoka hiyo era mpaka sasa hivi.
Hiyo.
Sasa hizi ungekuwa unafanya nini kwa hii era sasa hizi yenye imebadilika, iko in the right way, ungefanya nini?
Kwa hii world. Mi ningefanya, ninge make wasee, ningefanya juu chini, nimake wasee wa believe on themselves, na waishi tu maisha fiti. Na kusaidiana, wasee wakuwa wanasaidiana vitu kaa hizo.
So kama sasa tuulize tu swali. Kama ungekuwa Judas ungefanya nini?
Mi si Judas. Judas ni snake inside.
Tuambie tu kama
Mi na siwezi betray mtu.
ungekuwa tu Judas, umeambiwa tu wewe influencer piga role ya Judas.
Singe betray Jesus. Brav, Judas alikuwa disciple wake. Alimpeana. Though kwa hiyo familia yako yote lazima kuna ule tu mtu atawahi kupeana. But siwezi penda kuwa Judas.
Bana. So another question ni, can you marry somebody for, unaweza oa mtu juu ya do?
Juu ya do. Kaa kuna love.
Kwa sababu hii ndio challenge mingi tuna face at this era. Kusema wapoa ama mabuda. Tukiongelea wapoa tunataka msee ako na do nini nini, mabuda pia the same. Unaweza.
Mi kama kaa kuna love, mi hadi ukuwe na do aje siezi. Mi kaa sikupendi itakuwa ngumu.
So support mambo ya mamas.
Mambo ya mamas. Labda kama unapenda mamas, unacheki. But kama hakuna love, mi siwezi oa msee. Mi siwezi oa msee kaa hatupendani.
Bulanda, bulanda.
Pesa itakaa mtu wangu. Pesa itakaa.
Sema tufanye vitu zingine saa hizi.
Jo, pesa itakaa.
Tujaribu kutengeneza life alafu
Tujaribu kumake maisha fiti.
kwa hiyo itabaki forever.
Jo, na tupendane. Hii pesa pia utaiacha mtu wangu.
Itabaki tu hapa.
Pesa isikuwe temptation. Isikuwe temptation.
Another thing, Mr.
Influencer, you are Mr. You are.
You are.
Mr. You are.
Nini kufanya tu kama acha ni ujiite you are influencer?
Like kenye ilifanya nijite influencer ni like nilifeel naweza sema aje, like mi inspire wasee, like wasee wengi wenye nime come across now, like wametaka kuishi kukaa venye mi nakaa, si unacheki maisha mi naishi, wasee wengi hutamani maisha yenye naishi.
Wasomeshi maisha kidosi.
Though si hivyo sana, but nimeishi maisha poa, wasee wengi hutamani hivyo. Like na wasee wengi hutamani kufanya vitu nafanya, like wanatamaningi kukaa kaa mimi, si unacheki? Like na tena mi nikafeel mi naweza saidia kuonyesha wasee, naweza saidia wasee kuishi maisha poa. So I'm a good influencer.
So another question ni,
I'm a good influencer.
what's your view upon dating? Dating ya saizi iko aje mtu yangu? Oh, na dating ni kitu ina lead to something better ama tunapoteza tu time? Tunajibamba ama zakapeana view aje?
Mi na feel kiplani siku hizi at least wasee wengine wanapendana.
Aje sasa?
Wasee kadhaa wanapendana. Though tumekuwa na incident fulani nimeona leo, but siwezi sema. Ni mbaya. Like kuna genuine love nime notice. Wasee wanapendana huku nje mtu.
Umesema ya acha tuseme tu.
Nimeona kitu kaa hiyo. Nimeona kitu kaa hiyo. But then kuna genuine love naweza sema according to mimi. Nime experience like kuna genuine love. Wasee wanapendana. Dating ya siku hizi somehow sijui ni Mungu ana come through kwa most of them, like wasee wanapendana. Si ka kitambo vile mademu wengi sana walikuwaga tu into money nini nini. Siku hizi at least mademu hadi Pendana. Si unacheki kwa mambo ya do.
So umesema hizi hawapendi do. Hawapendi do.
Ni vile machali.
Hapo uko sure?
Sasa kwa machali sasa ndo kuna shida. Machali pia unajua mademu wameamua kusettle nini nini, but machali pia wameanza zile vako za hawataki kusettle na msee mmoja. Na feel ni kama yako ako too good to be true. So unacheki.
Eh.
Sana ana hope kuhanya hanya. So unaona at the end of the day ndo anakuja kuwa kwa blunder. But na feel kuna zile couples nimepatana nazo. So unaona at least naonanga kuna true love. Wasi wanapenda. Na naweza taka ikue hadi mimi nikuwe hivyo manze for the rest of my life.
Another question ni Another question ni how long does it take you to know you are dating the right person?
3 months. 3 months. 3 months.
Ni itakufanya ujue wenyewe ni right. Huyu tu, huyu mtu wangu walai, huyu napeleka hadi nyumbani.
3 months. Like kenye naweza fanya like kukuwa tu genuine hivyo. Mse genuine inaweza fanya ujue kama ni true love wako. Mse tu ako genuine.
What's the feeling ya kuona, hebu describe the feeling that unaona mori wako anachezwa but nawe unajua hiyo feeling kwa gani.
Hey, huko agatafash manze.
Wewe unajua tu wenyewe huyu ndugu yangu huyu ama huyu arifu yangu mpoazi huyu wenyewe.
Anafanywa mbaya.
Hapo unaona tu inje tu walai.
Sasa unaona like mimi nikifeel unachezwa na najua like mi hujaribu kukuambia, mi huonyesha msee kila kitu like mi hukuambia but indirectly like na kuonyesha signs yenyewe ujue hey, huyu msee anakucheza. Ni wewe figure out sasa, umake step yako. Ukiamua kukaa hapo it's up to wewe. So unaona, but mi siwezi taka kuona msee anachezwa na nimetulia. Lazima nitakuonyesha. Sitakuambia direct but nitakuonyesha.
He'll show him some ways to mtu yangu.
Sema enye hadi wewe ujionee.
Tebu
Nitakufungua macho. But kama ni kipofu utaona.
so
Utaona red flags zote ni color pink.
as a comrade, chakula gani hujui kupika?
Utafanywa mbaya.
Na gani unajua tu unasema mimi najua kupika hii chakula. Hii. Mika comrade mtu yangu.
Mi ka comrade sijui kupika ugali. I'm sorry manze, nimeangusha ma comrade. Siwezi kudanganya najua kupika ugali. Hadi ukiniangalia hivi na nakaa kujua kupika ugali kweli my people. But I'm sorry nimeangusha ma comrade. Though Kenya najua kupika sana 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 ni chai na chapo. Chai, lakini chai kila msee hujua, si ndio?
Chai ni kila mtu.
Chai kila msee hujua, but kuna wenye hupika, mimi najua kupika chai ile tamu, ile poa.
But kuna wengine watu pikaga maji tu, napikanga maji tu.
Na chapo. Chapo ndo nikidhani ndo chakula naweza pika poa. Chapo. Na nyama. Baidha nyama. Najua kupika nyama.
Ai, uko sure?
Niko sure. Uko sure podcast? Niko sure. Mimi niko sure. Uko sure family? You are family. Najua kupika chapo.
Uko sure. So another question mtu yangu.
Yeah.
Another
Another banger, another question.
mtu mgani afiligi ujamaa si huyu mtu siwezi siku yezi isha kama sijamuona, ama mtu gani ukionanga unafiligi tu mtu wangu nimefurahi mtu yangu.
Miss Right manze.
Huyo ni msanii ama?
Ai, Z. Z kipenzi cha Z mseneza ati msee teburudia scratch that my people.
Mtu mgani ukiona unafiligi tu fiti? Ni kufeel tu vulai.
Mwenye naonanga daily ama mwenye once adikani once
Mtu ukiona tu ule mwananga tu anasema tu yenyewe, walai.
kwa TV pia tuseme naweza sema kwa TV ama
Sasa tuanze na TV, sasa tuanze kwanza na kutu mtatu kwanza.
mtaa. Kuna mtu tu hufanya nasikia poa nikimuona. Mdem. Mdem, siwezi mtaja. Kuna mdem hufanya tu nasikia poa.
Wa. Sasa najijua.
Anajijua.
So kwa sasa kwa trending world ya nganya, What's your favorite nganya?
Eish! Bedha, mimi naona kwa world ya nganya, seme ka hizi nganya mpya zimetokea ni Daily, Optimus, Mood. Mi favorite nganya inakuwaga G-Unit. G-Unit mi ni favorite nganya.
Ya mtaa yako, nataka ya nganya ya mtaa yako.
Nganya mtaa yangu. Mtaa yangu iko na nganya mingi daily. Tuseme, niseme top, top, top.
Moja, nataka tu moja tu.
Ai, moja itakuwa itilafu.
Moja tu ile tukisema tu nikipata stage mtu yangu hii ndo naingia.
Yenye lazima nipande. Sijaingia hizi nganya mpya though. But obvious nani hawezi kupanda Mood manze.
Si ndio favorite siku zote.
Kwa all time mi naweza sema Dice. Mi napendaga Dice. Dice inakaaga tu poa.
Body imekubali.
Ai, Dice inakuaga tu poa. Dice all time. But kwa sahii, kwa hizi nganya mpya zenye zimekam, naweza try kupanda zote ndo nipate experience ya hizo ndo nijue sasa. But juu sijazipanda so far, ni Dice.
Yeah.
Dice iko poa. All time Restoration manze. Yeah. Nilikuwa nimesahau Restoration my people na Brawlout. Restoration. Restoration inakuwaga my favorite. Nganya pipeline. Area yangu Restoration. Mimi napendaga Restoration.
So another question ni who's your favorite deskmate pale high school?
Na Dice.
Na nini nakufanyanga tu nikikaa chini nakumbuka huyu jamaa, ai huyu jamaa alai.
High school.
Huyu jamaa alikuwa anabai mandazi anaekelea mbele ya loka ananiweka tamaa mtu yangu na anipea hadi moja ni kunipigia tu story tu. Chukua mandazi za soo hapo juu sha.
Favorite deski.
Anakupigia tu story sha sha hizo njaa na ugaragaza tu hapo hivyo. Asema tu hiyo gazeti nionea hata huruma hata hiyo moja.
Naweza sema madeski wote wamenifanya mbaya, wamenifanya poa. Wote tu wamekuwa poa. Siwezi sema huyu amekuwa poa kuliko huyu.
Nini nakufanyanga unamkumbuka?
Kenye inafanyaga nikumbuke madeski wangu.
Kwa kunyima sukari.
Alikuwa ananunua mandazi mingi. Sasa hizo
Sasa kwa competition, nani anafilisisha mwingine?
bas.
Nani anafanya mwingine asikie mbaya?
Na unajua nao mimi hapo sikuwa naangusha. Hii nilikuwa nanunua mandazi mpaka siku nitasota. Sasa kwanza siku namkopesha pesa. Alikuwa ananipimia kopa. Yaani kukopesha mbona unanunua mandazi nne? Kabla ununue mbili ununue mbili saa break. Alikuwa ananimalo.
Yeah.
Anaitwa Van Rob Van Nistelrooy. Alikuwa anaitwa Nistelrooy manze. Del Piero.
By the way, una talent gani?
Mimi talent yangu my people.
Nataka kujua talent yako.
Bedha wenye wamefika hii far, thanks for watching manze. Thanks for watching. Talent yangu ni na subscribe. Nakuwaga na talent ya kucheza futa. Futa nayo iko kwa damu hadi nikosa kukua zaidi.
Sasa umesema ungekuwa squad ya Harambee Stars ungekuwa unakula 2.5 2M tu.
Futa. Sasa ningekuwaga na mamita zangu hapa.
Mamita tu. Kwani kuliendaje?
Ni kuserere kusikia tu poa. Like niliachanaga na futa siku niliumiaga nini magoti zote mbili. Nilipataga injury ingine mbaya mbaya sana. Nilipata ACL. Ilifanyaga nikaacha kucheza futa. But say hiyo nilikuwaga back then 2018. 2017 nilipataga injury ya magoti nikaachaga futa. Nikakujaga kuheal hapo 2021. Nikarudi kwa futa kiasi but nikafeel bado. Bado mpaka wa leo inakuwaga ikinisumbua but talent yangu inakuwaga futa. But nikiwa Raima pia nilikuwaga artist. Najaribingi kuchora.
Umesema unajaribingi.
But talent ni futa.
Umesema unajaribingi.
Najaribingi kuchora. Nilikuwa na nikiwa hizo enzi nilikuwa class 3, 4, 5, 6. Ilikuwaga kuchora, nilikuwaga perfect kuchora. Si unacheki? But nikaachaga futa lakini imekuwa talent. Kuchora tuseme ni hobby. Ilikuwaga hobby hizo time. But saizi pale niko ni talent yangu tu inakuwaga futa.
So Mr. Influencer.
Mr. Influencer in the building.
Unaweza ambiaje watu wanakuwatch saizi ama wale wanapenda kuwatch 33 podcast ama Uko Sure Podcast?
Wasee wote wenye wanapenda kuwatch hii podcast yetu, mi nawawish tu a big thank you manze kwa mafans, kwa ma new subscribers, new viewers, returning subscribers, returning viewers. Keep it locked siku zote. Mi nawatambua sana, napenda na big up hiyo nini yenyu. Hiyo dedication yenyu kwa vida zetu. Mimi as influencer mwenyewe, nasema thank you manze.
So
Nawashukuru sana manze. I love you, my people.
Imekuwa great kukuwa na wewe mtu yangu.
Man, imekuwa great kuni have.
Kujibu maswali 1 2 3 na quick fire question.
Jo.
Halo halo.
Halo halo.
Tumalizie mtu yangu.
My people, imekuwa tu wadau kama vile nilikuwa nasema, nawatambua sana. Mlike manze vida. Mshare kwa wasee wa watch. So nacheki nitakuwa na wardrobe ya management yangu, itakuwa na wardrobe ya mavida hapo kwa website zote, IG, TikTok, msubscribe pia huko manze na mfollow pia huko. Yeah. So nacheki itakuwa ina wardrobe ya mavida, ma shorts nini nini. So msubscribe to those video.
Wazi.
Unaona? So adios muchachos.
So every time I rise, we do it for the love and I do it for the likes. Do it for the love and I do it for the likes. Do it for the love and I do it for the likes. Do it for the love and I do it for the Make them know success don't come overnight.